Naam, asali kama ilivyokuwa tende, basi na yenyewe ni moja kati ya vyakula ambavyo ikiwa unatumia mara kwa mara nyumbani basi ni bora zaidi. Unaambiwa tumia chakula kama dawa, usitumie dawa kama, ili usije ukatumia dawa kama chakula.
Kama chakula.
Yaani kama utazingatia ukawa hivi vitu vya asili ambavyo ni muhimu kwa miili yetu haviadimiki, ni mtu ambaye unatumia mara kwa mara, vitakusaidia, vitakukinga na magonjwa na hautakuwa mtu wa kuumwa mara kwa mara. Asali kama ambavyo nilizungumzia, aina ya nyuki ambaye anatengeneza asali maarufu kitaalamu anaitwa honeybees. Huyu honeybees wana lifestyle yao ambayo wanaenda wanaenda mpaka asali inazalishwa. Lakini Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu mkubwa. Yaani nyuki yeye anayezalisha asali ameumbwa kwa chromosomes 16. Yaani nyuki huyu ambaye ana uwezo wa kuzalisha asali ameumbwa na chromosomes 26. Na ukiangalia pia hata kwenye Qur'ani amezungumziwa katika sura ya 16. Umeona maajabu ya Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Kwa hiyo asali ina faida nyingi, hasa ukiitumia ile mbichi ambayo haijachanganywa, hizi ambazo tunatumia. Wenzetu kuna ile kabila la Wahadzabe.
Wahadzabe, yes, maarufu sana.
Wahadzabe wao maisha yao ndio wanakula ile kabisa kwenye sige, kwenye ile kwenye
Mpaka unaona nyuki hawang'ati, maki anakula na nyuki yupo,
Lakini sasa Mwenyezi Mungu ndo amewajalia, wana tekniki zao ambazo wanajua hapa nitafanya vipi niipate.
wana ila asali yenyewe.
Wale wanakula vitu kabisa vya asili, yani ni kama ambavyo uliona maisha ya zamani ya porini. Leo hii ukienda kusema naenda kutembelea Mikumi, tunachukulia mfano, kama ambavyo unamuona swala kama kivutio, basi na wale wapo kule kama vivutio, lakini wanafaidika kwa sababu wanavyovipata ni vile vya asili, vitu ambavyo vinatoka kwenye lina la asali la nyuki mpaka vinatufikia sisi. Kuna process nyingi hapo zimeshapita, imeshachujwa sana. Kwa hiyo unajikuta tunatumia, lakini sio ile asali ambayo yenyewe.
Yenyewe. Daktari, kabla hujatuambia faida za asali, kwa sababu hapo umetuthibitishia tu ubora kwa nini tutumie asali. Kabla tujaenda kwenye faida asali, nimeona kuna ulaji wa namna nyingi kwa watu ambao wanatumia asali. Kwa mfano, wapo wanakula mbuzi katika hakika, kama umebahatika kwenda, mbuzi inawekwa na asali, wengine mkate na asali, wengine chapati na asali, wengine samaki. Kuna mlo kamili ambao unapatikana, yani kwa mfano tuchanganye labda asali na chakula gani ndo tunatengeneza ile afya yenyewe, au tukiila yenyewe asali kama asali ndo bora zaidi.
Ukichanganya ukila yenyewe hiyo haina shida, ili mradi ile asali unaila kama ambavyo inatakiwa, kwa sababu kuna mwingine anatumia na tunasema hizi mikate ya maji, shekuona sana, haina shida. Unaweza ukaitumia kama kionjo kwenye chakula au ukaitumia yenyewe kama kinywaji.
Sawa, sasa tupitishe katika faida pia za asali.
Kabla ya kwenye faida, labda kidogo tu ningependa kugusia kitu kifupi sana.
Ndio. Karibu daktari.
Kuna neno maarufu sana linaitwa honeymoon. Ili neno honeymoon, honey manake asali. Ukiangalia asili ya hili neno ni miaka ya nyuma sana. Kuna kinywaji maarufu kinaitwa Maid. Ni asili yake sikumbuki vizuri, lakini ni kinywaji fulani ambacho kina asili kidogo kama ya pombe, lakini si pombe moja kwa moja, ila mchanganyiko wake unatokana na asali. Hii ni katika nchi za Kiskandinavia miaka hiyo. Ilikuwa watu wanapokuwa baada ya kufunga ndoa wanaamini kile kinywaji kwa sababu ndani yake kina mchanganyiko wa asali kitaweza kumsaidia mama au mke kupata ujauzito kwa haraka zaidi.
Ala.
Kwa hiyo ndio kinywaji ambacho walikuwa wakikitumia sana kuliko kinywaji kingine, hasa katika zile siku za mwanzo za ndoa. Ndio asili ya neno ile. Leo hii tukifunga ndoa tunasema honeymoon, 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 honeymoon.
Okay. Kwa hiyo ndo asili yake imetoka huko pia.
Asili yake ni miaka hiyo, nchi za Kiskandinavia kilitumika kama kinywaji.
Okay. Na lengo lilikuwa ni wanandoa hawa wakiingia katika ndoa, basi yule muhusika bi harusi aweze kupata mimba kwa haraka.
Aweze kuconceive kwa haraka. Kwa haraka.
Nimechukua hiyo daktari kutoka kwako, shukrani sana.
Sasa
Sasa tupeleke katika faida za asali katika mwili wetu wanadamu. Tunapokula asali tutarajie kupata faida za namna gani?
faida za asali ambayo hii pia hata kwa tende inaingia, ambayo tulizungumzia pia. Mwanamama anapokuwa katika ashatimiza miezi 9, tuchukulie takriban wiki 3 kabla ya kujifungua pale, kwa sababu kikawaida hatujui tarehe maalum ya mtoto wakati wa kujifungua, lakini huwa kuna zile tarehe za makadirio ambazo huwa tunasema kama si tarehe hii basi huenda ikawa tarehe hii.
Za makasi.
Kwa hiyo ukakadiria ndani ya wiki 3 ukatumia asali vizuri, lakini na tende kwa pamoja, ukawa ndo kinywaji chako au ndio tunda lako ambalo unalitumia mara kwa mara, litamsaidia mwanamama aweze kujifungua kwa tunasema natural normal labor. Atapata urahisi wa kujifungua na kujifungua kwa njia ya kawaida. Sasa hivi watu wengi au wakina mama wengi au wakina dada wengi wanaojifungua kwenye ndoa imekuwa wanajifungua kwa njia ya cesarean section ama operation. Na ndio maana chunguza sasa hivi, ukisikia mtu kajifungua, wengi wana tabia, unakuta anauliza kwa njia ya kawaida au kwa njia ya operation.
Yeah, imekuwa kama kawaida siku hizi.
Lakini miaka ya nyuma mtu akijifungua haulizi, anajua moja kwa moja ni njia ya kawaida.
Na ikitokea operation ni bahati mbaya sana na watu wanashangaa imekuwaje.
Na sasa hivi imekuwa ni vice versa, ni kinyume. Wengi wanajifungua kwa operation kuliko kawaida. Kwa hiyo ukitumia asali na tende vizuri, kwanza nienda kufanya kuna kitu kinaitwa kustretch au kufanya zile relaxing muscles za mwanamke kutanuka vizuri na kupata wepesi wakati wa kujifungua. Hiyo ni moja ya faida. Lakini leo hii asali ni dawa nzuri ya jino. Jino linakuuma, unaweza ukachukua mfano wa pamba au zile cotton buds ambayo haijatumika ya sikio ambayo haijatumika, ukachovya kwenye asali, ukang'ata kwenye jino lako, basi inaenda inakata kabisa maumivu.
Sio kwamba mdudu ndo tunampelekea sukari.
Sasa mdudu na asali ni vitu ambavyo havielewani. Leo hii una kidonda kinatoa uchafu, umesafishwa, kipake asali, hagusi bakteria.
Hapo ndo nilikuwa pia nataka kuja, ndo swali langu linalofuata. Nimeona baadhi ya watu ukiumia, umeungua, umefanya chochote, utachokimbilia kama mtu ana asali, mtia asali. Kuna uhusiano gani hapa?
Ukiungua ukapakwa asali, itakusaidia usiweze kutengeneza zile blisters, malengelenge yale, inazuia kabisa, lakini itapoza ile hali ya kuhisi ile burning pain, yale maumivu ya moto.
Okay.
Asali ina uwezo huo mkubwa zaidi kuliko hata ukadumbukiza mguu kwenye maji masaa 3. Ukipaka asali ndani ya muda mfupi, ile hali ya moto itapungua, lakini itakupunguzia hatari ya kupata malengelenge, ambao malengelenge yale yakipasuka yanatengeneza vidonda.
Do.
Lakini pia ukiwa na kidonda ambacho kinatoa uchafu, tunasema ni septic wound, kina wadudu, bakteria, virus au aina yote ya wadudu ambao tayari kishaanza kutengeneza kama usaha, ukasafishwa vizuri, ukipakwa asali hagusi bakteria.
Do.
Hiyo ndio maajabu ya asali.
Daktari, tutarudi hapo kutupitisha katika moja kati ya masomo bora sana ambayo binafsi najivunia katika hili. Nimefanya vipindi vya daktari, lakini leo naona kuna faida kubwa naendelea kupata. Naamini hata wewe mtazamaji wa Africa TV2 haujuti kutazama Africa TV2, wala haujuti kwa sasa kuendelea kutazama daktari wako. Dakika 60 ambazo ndo hivi tunazimaliza, awamu ya kwanza tumemaliza. Tutaporudi hapa uwanja wa simu utakuwa tumeshaufungua.